Sisi kama wilaya ya Njombe tunawakumbusha wananjombe kwanza, hakuna usahihi, hakuna haki wala hakuna sababu ya mtu kuto kutumia maneno kuzungumza, badala yake akatumia nguvu ili kuumiza. Tunakataa kabisa dhana za kusema kwamba solution ya matatizo ni mkono ama silaha. Hivyo basi tumeamua tuwashirikishe wadau tofauti ikiwemo taasisi za dini, tukiungana pamoja na serikali. Tukumbuke kwamba tuna vyombo vya serikali, vyombo vya dola ambavyo viko kwa ajili ya kulinda usalama, pia kulinda amani ya nchi kiujumla. Tutumie sana vyombo hivi. Njombe kama wilaya pamoja na serikali tunajitahidi sana kupokea aidha ni ripoti za matukio na kuzifanyia kazi pia. Haswa tunachohitaji ni ushirikiano wa wananchi. Tumekuwa na ile tendency ya kwamba kitu kinatokea ama matukio yanatokea, tunasamehe kwa sababu ni mara moja, aidha ni huruma au ni undugu, ni ujamaa, lakini ukatili hauna ujamaa. Iko ni ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini pia ni unyama. Binadamu mwenzio tunatakiwa tuchukuliane kwa upendo na kwa kusameheana. Mimi nashauri kwamba tutumie zaidi lugha na maneno kuongea kuliko kutumia nguvu zetu kuumiza, maana hiyo inaathiri sio sisi wenyewe tu, bali familia zinazotuzunguka na jamii kiujumla. Watoto wanajifunza ukatili wanapoona kwamba mzazi au jirani ameweza kufanya hiki, yeye anavyokuwa ile inabaki kichwani kwake. Kwa hiyo tukumbushane, tuhimizane na tuseme hapana kwenye ukatili. Imani kwa jamii inayotuzunguka ni kitu cha muhimu sana. Wote tunamwamini Mungu, wote tunaomba, lakini tusisababishe maombi yetu au imani zetu zipelekee kuondoa uhai au kudhalilisha ama kuumiza wenzetu, haswa watoto. Nahamasisha jamii ikatae imani potofu kwa sababu hazijengi. Mwisho wa siku tutakutenga kama jamii. Ukiacha na kutenga kama jamii, tutakuchukulia sheria. Tutachukua hatua za kisheria ambazo zinaweza zikakupotezea muda, zikakupotezea uwezo wako wa kujiendeleza, na kusababisha pia familia yako na watu.